Urafiki wetu uendelee.
Naitwa Valence Rutakiamilwa, mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Arusha. Shughuli mbalimbali tunazofanya katika ofisi hii ya Taifa ya Ukaguzi mkoa wa Arusha ni kama shughuli inayofanyika katika mikoa mingine ambazo ziko chini ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere. Katika mkoa wa Arusha tunakagua miradi mbalimbali ambayo iko kama ICHF, ni mradi ulioboreshwa wa afya. Lakini vile vile kuna mapato, kuna matumizi, mapato ya kawaida na mapato na matumizi ya kawaida vile vile, na mapato ya fedha za maendeleo ambayo zinatoka serikali kuu na kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo iko katika mkoa huu wa Arusha, nayo tunaikagua na kutoa ripoti kama ilivyo taasisi zingine za umma. Lakini vile vile kuna halmashauri 7 katika mkoa huu wa Arusha. Zote hizo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anazikagua na wawakilishi wake kama sisi hapa mkoa wa Arusha ndio tunaomsaidia kufanya kazi hizo. Katika halmashauri hizo kuna miradi mbalimbali. Kwanza kuna miradi ya afya HBF na miradi ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hiyo iko kwenye halmashauri zenyewe tunaikagua kama ilivyo. Lakini kuna miradi mingine ambayo iko attached kwenye wizara mbalimbali na hiyo tunaikagua. Kwa mfano TASAF, mradi unaosaidia watu wenye maisha ya chini, na kuna miradi ya maji CWSBF, lakini kuna mradi wa Boost. Mradi wa Boost ni mradi wa maendeleo kwa ajili ya mashule. Lakini kuna mradi, kuna mfuko wa mama, mfuko wa mama, kapu la mama. Kapu la mama ni fedha ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali katika halmashauri husika, nao tunauangalia. Kuna miradi ya elimu LEMS na EP4R, yote ni iko upande wa elimu na miradi mbalimbali. Lakini vile vile tunakagua mapato na matumizi ya halmashauri hizo. Kuna mapato ya ndani ambayo yanatokana na makusanyo ya vyanzo mbalimbali vya mapato vya halmashauri, lakini vile vile kuna fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, na hata kama kuna fedha kutoka kwa wadau wengine ambao sio serikali, wadau mbalimbali, wananchi au makampuni au watu binafsi wanajitolea kwa ajili ya kusaidia halmashauri husika, nayo huwa tunazikagua kwa sababu ni fedha za umma. Kwa upande wa ripoti za CAG hapa mkoa wa Arusha, wananchi wanaonyesha kuwa na imani na ripoti zake za CAG Bwana Charles Kichere, kwa sababu wengi wamekuwa wakizungumzia masuala kwa wanazipata hizo taarifa, wanazungumza masuala yaliyo kwenye taarifa ya CAG, na wakati mwingine huwa wanapenda kujua tulikuwa na maana gani, kutafuta ufafanuzi wa mambo mbalimbali ya hiyo ripoti. Kwa hiyo na sisi huwa hatutaki kuwatafsiria ili waelewe zaidi. Na hata wananchi wengine wamekuwa na imani na CAG Bwana Charles Kichere na ofisi yake, kwa sababu kuna wananchi wamekuwa wakija hapa kutoka vijijini au kwenye kata, wanakuwa na michango yao ya kuendeleza mahali pao, lakini wanahisi kwamba labda kuna ufujaji au upotevu wa fedha zao. Wanataka ofisi ya CAG ikague hizo fedha, lakini kwa sababu kuna utaratibu, lazima waanzie kwenye halmashauri husika, kwa sababu kuna wakaguzi wa ndani, huwa tunawaelekeza waende kule. Ikishindikana, ndio utaratibu utafuatwa wa CAG kukagua maeneo kama hayo.
Mimi kwa majina naitwa Nyamisi Bituro. Ninafurahi kuwa mmoja wa Timu ya ukaguzi katika mkoa wa Arusha tukiwa na kiongozi wetu, tunafanya kazi kwa ushirikiano, tunafanya kazi kama timu, kama timu ya taifa ya ukaguzi tukiwa tunamwakilisha CAG kwenye shughuli zetu mbalimbali, na pia wale tunaowakagua kwa maana ya halmashauri zote za mkoa wa Arusha zina ushirikiano mzuri na ofisi yetu. Hatujawahi kukwama tunapoenda kufanya kazi. Kwa kazi tunazokuwa tumepangiwa na muda tunaokuwa tumepewa, hatujawahi kusema kwamba tumefeli au tumeshindwa kufanya kazi. Tunapata ushirikiano na ndio maana tunakuwa tunaendelea kutoa ripoti kama zinavyotoka kwa mujibu wa katiba na kwa maelekezo ya viongozi wetu. Miaka ya hivi karibuni tunashukuru kwamba uelewa umekuwa mkubwa sana hasa kwa jamii. Nadhani sisi kila mmoja ni shahidi ambaye amekuwa anashuhudia jambo hilo. Wakati ripoti inapokuwa tabled kule bungeni, wote tumekuwa tunashuhudia kunakuwa na mijadala mingi kwenye vyombo vya redio, kwenye mitandao ya kijamii na hata kwa wananchi huko chini. Yaani ukipita utasikia ofisi, utasikia ripoti ya CAG imetoka. Kwa hiyo ina maana kuna uelewa mpana. Kwa hiyo hata ripoti zetu zinapokuwa zinatolewa au hata tunapokuwa tunajadiliana mambo mbalimbali na waheshimiwa madiwani kwenye zile halmashauri kule ambao wao ndio wawakilishi wa wananchi, kuna uelewa mkubwa, kuna uelewa mpana, na wananchi wengi wakati mwingine wanakuwa na kiu, yani wanasubiri kwamba taarifa ya CAG ikitoka itakuwa imebeba vitu gani, na inapokuwa inatoka wengi wako positive kwamba ile ripoti inatoka ikiwa na nia njema kwamba imetusaidia, tumeweza kujua kitu fulani na jambo fulani labda ambalo kwa mwananchi wa chini alikuwa hawezi kulijua kwa urahisi.
Naitwa Benjamin Richard, ni mkazi wa jiji la Arusha. Naifahamu ofisi ya CAG kwamba ni ofisi inayofuatilia mapato ya serikali pamoja na matumizi yake kwa kila mkoa. Kwa mkoani kwetu Arusha ina umuhimu mkubwa kwa sababu ofisi hii inafuatilia mapato ya serikali na matumizi yake, kwamba wapi palipovuja na wapi palipofanya vizuri vizuri, hususan barabara na hospitali, shule, afya kwa ujumla. Kwa hivyo ina umuhimu mkubwa na kila mkazi wa Arusha anastahili kuifahamu ofisi hii kwa sababu inafanya vikubwa kabisa katika maendeleo kwenye matumizi ya serikali.
Kwa jina naitwa Asha Mtui, ni mkazi wa Arusha Njiro, na washauri wananchi wenzangu kufuatilia taarifa ama ripoti mbalimbali zinazotolewa na ofisi ya CAG kupitia njia mbalimbali kama vile social media, website na zinginezo.
Ndiyo dawa.